Bi Buba. Buba yumo mbioni kuchambua mchele nje ya nyumba yake, anafika Mishi.
Marahaba, Mishi, umenishauri kuliko uniita.
Inaonekana ulikuwa umezama katika lindi la mawazo.
Nitakusaidia kuzama katika ile mawazo na nini nayo. Haya, karibu kiti.
Asante bibi. Kweli maisha yamekuwa magumu, hata sisi wengine hiyo sukari tunasikia katika lindi za maua makavu.
Ah, hata kama nyinyi wadogo wetu mnalia, sisi wazee wetu tufanyeje? Hali hii hatujui tumlaumu nani, Mishi. Hao wenyewe wanatuambia kuwa hali hii imetokana na ukame mkubwa uliosambaa nchi nzima. Mishi, sisi mvua ikisita kunyesha wiki moja, utasikia vilio moto moja. Oh, mimea yajifia. Oh, maji yamegeuka visimani. Mishi, kama si tunaelewa kuwa dhiki, sehemu sana kwenda miaka moja bila kuona mvua.
Kweli bibi, kwetu hali ya anga ni faraja tosha. Shida ni vipande vidogo vidogo vya ardhi ambavyo havitufai chochote.
Na ardhi imekunjika, si ya kumilikiwa tena kama zamani, Mishi. Inabidi tubuni mbinu mpya ya kuzalisha mazao mpya, si ndio?
Kweli bibi, na bado hatuna utaalamu mkubwa wa kuweza kuzalisha mazao katika hii ardhi changa, hii ardhi ndogo tuliyo nayo kama alivyokariri.
Walikariri watu enzi zetu walipokuwa wakitaka makarani wa kulimia nchi nzima. Mishi, mimi nilipata ajira nikiwa katika darasa la ngapi?
Nanne.
Kazi ya serikali ilikuwa nyumbani kwetu na kunichukua.
Lakini bibi, yeye ilikuwa na wakati wetu. Sasa mimi nashindana na vyeti vyangu kulala nyumbani. Heri ningesomea kozi za ufundi niweze kujiajiri na pia niweze kupata kuajiri wenzangu.
Mishi, yaliyopita si ndwele. Tuyagange ya leo na kesho. Na kufikia kwa tabasamu mkubwa, hatua ya umma.
Lakini bibi ya umma, wana watoto waliosoma nao katika darasa moja wote wapate ajira, ila hali wewe hauna.
Mishi, eh? Bahati ya mwenzio usilalie mlango wazi. Kila mtu ana riziki yake, Mishi.
Riziki, riziki au kujuana.
Eh, riziki.
Siku hizi kazi zinapeana kwa kujuana. Kazi mtoto wa mjomba ni mtoto wa shangazi, kama sio shangazi ni mwenyewe kama anakuwa karibu.
Eh, hiyo ndio ajabu ya nchi yetu. Tumesahau kuwa wazee wetu walipigania uhuru wetu ili tuwe na usawa. Walipigania uhuru wetu ili tufurahie matunda ya nchi, lakini Mishi, matunda hii si ya kila mtu tena.
Wanajitolea maleo ya kwamba
Kana kwamba ni sema polepole, lakini tuko natusikiza. Au tuhurumia, Mishi, heri hivi tulivyo sasa.
Haya ndio aliyempata Mabula alipojaribu kusema kwamba mali ya umma inaingia katika mianya isiyofaa.
Mabula ni shujaa, alijitoa mhanga kwa ajili ya taifa letu, Mishi.
Shujaa, na matokeo yake ni yapi? Kupigwa halafu na kulambisha sakafu ya kazi, sakafu ya vumbi.
Mungu wangu. Je, Mabula jambo?
Hajambo.
Eh, kama jambo lile la Mungu, Mishi. Si rahisi mtu kukosa jangwani na kurudi vile alivyokuwa. Mabula ni shujaa, watu wanasema vizuri.
Na waliopigania wako wapi?
Ndio, wananiangalia mkodoa macho. Shida tu ni wanyonge, Mishi.
Haya bibi.
Haya, najua tu kutembelea, hebu niambie.
Bibi, pale nyumbani hali si hali. Unajua pia hali yako si nzuri.
Eh, kabisa.
Ila nakuomba unifae walau na kibaba cha unga. Nikamwandalia mjukuu wako Dama apate angalau kucha kutia tumboni. Ila na ahidi nitarudisha, ila si kesho. Lakini nitarudisha.
Na ile ya jana hujarudisha bado.
Kesho haijafika bibi. Si kesho.
Na ile ya jana je?
Bibi, si kesho haijafika.
Ile ya jana ulikuwa urudishe leo.
Si leo, si kesho.
Mishi, walipanga kwangu.
Hapana bibi, nakuomba.
Haya, nimekusikia, kaa kunaje.
Asante bibi.
Fanya kuandalia kibaba cha unga kamwandalia mtoto wangu si makali. Sawa?
Sawa, asante bibi.
Haya, naja ningoje. Ah, Mungu wangu. Mwanangu Mishi naye. Haya.
Asante.
Ah, karibu sana mwanangu.
Asante.
Haya, ndo mwandalie mjukuu wangu akale.
Asante.
Haya. Salimia mume wako.
Asante.
Salimia mume wako.
Oh, bibi, asante. Oh, asante.
Ah, na umeanza kunona.
Eh, bibi, kuona. Asante.
Haya.